Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
Guza Riggy G!
Guza sima.
Guza Riggy G!
Guza sima.
Guza Riggy G!
Guza sima.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu mkuu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Tumekutana mahali hapa na viongozi katika maeneo ya Bahati na Subukia, wale wanaonia viti vya Women Rep, Members of Parliament na MCA, na tumekutana hapa tukaweza kuwa na ajenda moja tu. Siku ya leo tumesema kwamba kama kaunti ya Nakuru na sub county ya Bahati na Subukia, tumesema kwa azimio moja kwamba tuko nyuma ya Riggy G, na ya kwamba tumesema hivi, ikiwa kuna mtu yoyote atajaribu kugusa Riggy G our party leader, atakuwa ameguza stima. Mimi ningependa kutoa statement siku ya leo kumuunga mkono our party leader Rigathi Gachagua. Kuna huyu activist anaitwa Rose Njeri. Tumepatia serikali ya Kasongo one day ya kwamba muachilie Rose Njeri ambaye amefungwa kwa sababu ya kuanzisha mtandao wa kuweza kusema kwamba we reject the finance bill ya 2025. Si tumesema aachiliwe?
Aachiliwe.
Na tunakuambia wewe Kasongo, usipomwachilia Rose Njeri ambaye ni activist anafungua macho wa Kenya, tunakupatia a notice of 48 hours. Ikiwa kwamba within 48 hours Rose Njeri hatakuwa amewachiliwa, kama vile party leader wetu amesema siku ya leo, tutafunga mabarabara yote ya Nakuru. Tutafanya fujo ile hujawahi ona katika hii taifa la Kenya. Siku za kuteswa, siku za kusumbuliwa, siku za kutishiwa maisha zimefika mwisho. Ulidanganya watu kwamba umeachilia wale ambao walikuwa abducted. Na tumeona kwamba bado kuna watu mpaka siku ya leo hawajaweza kupatiana kwa familia zao. Ukadanganya Wakenya kwamba utafungua factory ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa siku. Ahadi zako zote zimekuwa ni ahadi za uongo. Na sisi tunakuambia hivi kama viongozi kutoka Subukia, viongozi kutoka Bahati na kaunti ya Nakuru, ikiwa Rose Njeri hatawachiliwa within 48 hours, mjue kwamba Nakuru will never be the same again. Na wewe Kasongo, tunakupatia onyo. Umekuwa ukitumia watu polisi vibaya, badala kuweza polisi kulinda wananchi ni kuwakandamiza wananchi. Ulimkandamiza Riggy G katika maeneo tofauti tofauti Kenya, ukamkandamiza kule katika Nyeri, ukamkandamiza kule katika Nyandarua, ukamkandamiza katika pale Naivasha, umemkandamiza kule katika kulaunch chama chake, umemnyima mpaka nafasi ya kulaunch chama chake. Lakini ujue kwamba siku zako za kutesa Wakenya zinafika mwisho. Na huyu Rose Njeri, mimi kama Secretary General wa DCP County ya Nakuru nitajitolea muhanga kuhakikisha kwamba ikiwa within 48 hours hatakuwa ameachiliwa, mambo hayatakuwa sawa vile ambavyo unafikiria. Na sisi tumekataa kutishwa, tumekataa kuteswa, na tunasema ukishika Riggy G, ukishika Riggy G, Asante.
Umeshika stima.
Jina langu ni Dr. Peter Mbae, na pamoja na hiyo kama ambaye anakaa katika NEC, tumekuja kusikiza ground. Tumefurahi sana kukutana na aspirants wetu wa kutoka wabunge na kutoka MCA Subukia na Bahati. Na tumekuja hapa kusema hivi, watu wako na shida sana na DCP. Tumeanza juzi, hata hatujaanza. Hii mambo ndio tunafanya warm up. Hatuja launch chama bado. Kuna shida mingi, oh sijui nini, wameshika MP wetu, wametoa bunduki, wamewithdraw security na bado hii ni warm up. Lakini niulize swali moja tu. Rigathi Gachagua yeye hakuresign, hakujitoa kwa kiti, alitolewa. After alimaliza kazi yake ya kuenda around the whole country kupigia debe Rais Ruto aingie kwa kiti. Umuhimu wake ikaisha, akatolewa kwa kiti. Yeye hakuresign. So mimi nilikuwa nauliza, mlikuwa mnataka kutoa Rigathi aende wapi? Akakamue ng'ombe. So mumetoa. Alafu mnababaika akiform DCP. Mlikuwa mnataka form nini? Rais ambaye yuko saa hii, wakati aliona ya kwamba ile handshake inamuumiza, alienda akaform UDA na akazunguka na hakuulizwa. So mimi nauliza aje, Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafanya what anybody else would have done. Ni kwenda kuform chama ya DCP. Na tunasema mtu asituulize ajenda yetu ni gani. Tulisema kitambo na next time mtu asirudie maswali tena. Ajenda yetu ni moja. Hakuna kitu Kenya itaendelea bila one term kwanza. So ajenda yetu ni one term. After hiyo one term, hiyo mambo mengine yote tutatengeneza. And I want to suggest the following. Niseme hivi tafadhali. Ile kitu ingine DCP imekuja kufanya ni kuondoa the politics of conmanship, deceit and betrayal. Hiyo kitu rais aliyeko aliongea last time ya kwamba atamaliza, hiyo ndio amefanya. Amebetray Rigathi Gachagua, amebetray wale watu walimsaidia kuingia kwa serikali. Kwa hivyo we want to kill this by saying the following. Chama ya DCP tutaongea wabunge kama 140, 150 hapo.
Ma senators, ma governors, MCAs, kila mtu ndio tuweze kushikilia watu kutoka the whole country. And I want to suggest the following. Si tu Ukambani, tuko Ukambani, tuko Kisii na East, na mpaka Western. Lakini mtaona watu wengine wakitujeni kutoka Coast, kutoka Northeastern, kutoka hii Rift Valley hapa nyuma, kutoka Wamasai. It's going to be a national coalition ya chama. Na mimi ningependa niombe wale watu wanaongea mambo ya ukabila, si hawa watu wananchi hapa, ni watu kutoka huko juu. Ningeomba sana rais, wakati unarudia kitu ya kwamba Mount Kenya ni wakabila kila siku na wao walikuchagua na wewe si mmoja wao, tafadhali tuulizane, Wakenya muulizane nani mkabila, kwa sababu unajua vizuri sana si tuliachana na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, tukaunga wewe mkono kwa sababu tuliamini ulisimama na Uhuru Kenyatta 2013, 2017, lakini unakuja kutuita wakabila. It is wrong, it is unethical, it is immoral, it is not right. Lakini nasema hivi, Mungu halali, Mungu yule ambaye alitukost tukusupport, Mungu anasikia kilio ambayo tuko nayo. Na 2027 sisi hatutaenda kwa maandamano, hatutapiga mawe, lakini Mungu ndiye anajua. Lakini jana hapa Nakuru kiongozi mmoja amesema, akasema hiyo one term ni nini? Sijui ni propaganda, na mlisikia yeye. Alafu akaanza kuchochea watu ati tujue tuko Nakuru. Nani alikuwa anajua hatuko Nakuru? Mimi ningependa niambie viongozi wa hapa wenye waliongea baya jana. Mtu aende kwanza afungue War Memorial. Hii ma pressure si hatutaki. Aachane na chama ya DCP. Aende afungue War Memorial kwanza. Watu wanaumia. Court order ni 10. Court of Appeal kuanzia 1st of October 2024 ilisema hospitali ifunguliwe. Lakini bado haijafungulia. Ako na audacity ya kuja kutusomea ati anasema kila mtu anaweza sema one term. Na hiyo one term ndio itakuwa 2027. So mimi nataka kuambia tafadhali gavana, tafadhali tuheshimiane. Hii county ni ya kila mtu, hata sisi tulizaliwa hapa tafadhali. Hii mambo ya kuja kushambulia Riggy G na mambo ya DCP, fanya ile kazi yako unafanya kwa sasa, because masaa inaenda kuisha. Na waje kutushambulia watu na usitishe watu ya kwamba tujue ni Nakuru. Sisi tulizaliwa hapa na watu ya Nakuru wamekomaa kisiasa kujua ya kwamba kila mtu aingie chama yake na apige kura mahali anataka bila kutishwa. Asanteni sana.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, incoming women representative Nakuru County. Nataka kuongea kuhusu hii Nakuru yetu, na ninataka kuongea nikielekeza maongeo yangu kwako Governor Susan. Juzi pale upande wa Elburgon ulitutusi na ukatusi Rigathi Gachagua na ukasema watu wanafungua vyama vyama vyama, kwani hiyo wewe uko ndani yake si chama? Ulikuwa nataka afungue nyumba ukae. Namba 2, nataka kukuambia hivi Susan, tumekunyamazia for long. Umekuwa hauyuko in the county for long, na sisi watu wa Nakuru tulikuheshimu tukanyamaza, lakini sasa unatuweka kidole kwa mapua. Ati ulisema siku ya jana ati even one term inaweza semwa na VP, yani ihe niguo uraugire. Kwa hivyo sisi wenye tunasema one term turi ihe ona wewe kimwe. Nataka nikuambie Susan, tafadhali concentrate na ujenzi wa Nakuru. Wachana na national level. You are just a governor. Wewe hupiganii kiti ya presidential. Concentrate na kutufanyia kazi hapa Nakuru. Wewe tunaona imeandikwa kwa mitandao, mko very busy. Mnapanga kubomoa servant quarters War Memorial. Badala ufikirie hiyo ni nini, wewe uko tu one term ni ihe. Jambo lingine ninataka kukuambia Susan, concentrate na kulinda mashamba ya umma ya Nakuru County. Na kazi yako si kuzunguka ukiongea kuhusu Rigathi Gachagua, si kuzunguka ukipiga chama cha DCP. Kazi yako si kila mkutano. Unajua hauna agenda wewe, hauna agenda ya sisi kama watu ya Nakuru. Hospitali umeshindwa kuweka madawa, umeshindwa kutuletea Brian alipotea huko kwa lake. Insecurity in Nakuru County, my dear, imekushinda. Watoto wetu wanauliwa kihorera. Anza kiforojo hapa, enda huko Elburgon, nenda Njoro. Leo kulikuwa kimbikimbi baina ya majangili na maaskari.
And yet ile kitu unaweza kuongea tu ni Rigathi, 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 Rigathi. Anakujia wapi hapo? Fanya kazi yako, imekulemea. Na uachane kabisa kabisa na maneno ya Riggy G. Guza Riggy G, guza Thitima. Guza Riggy G, Wewe wachana na sisi.
Guza stima.
DCP, DCP, DCP,
Kiza ground. Kiza ground.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Asanteni sana. Kwanza kabisa nichukue fursa hii niseme ni asanti kwa Mwenyezi Mungu kutupa siku hii ya leo kuwa katika makao haya. Ningependa niseme hivi, nataka nirudishe shukrani kwa People's Deputy President Mheshimiwa wetu Geoffrey Gachagua kwa kutupatia nafasi na kutupatia viongozi ambaye ni SG Orinda Sieku, na sisi watu wa Bahati na Subukia tunamuunga mkono kama SG hapa kaunti ya Nakuru. Si mkabila na si mtu mbaya, tunamuunga mkono aendeshe mambo ya DCP. Point number 2, majina yangu naitwa Edward Kamau Kairo na hapa ni jimbo la Nakuru, Bahati constituency. Nasimama kiti MCA pale kwetu Kiamaina. Ningependa kusema hivi, sisi kama aspirant ambao tuko hapa Subukia na Bahati tumeungana pamoja kumuunga mkono Mheshimiwa Riggy G ndani ya chama ya DCP. Tunaelewana ama tuelewani? Point number 3, nataka kusema hivi, mwaka wa 2022 tulichagua mikora na tunaambia hao mikora ni one, ni one.
Time. Time.
Ningoje niseme hivi ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua na ground imesema ikifika mwaka 2027 wananchi wa Bahati, wananchi wa Subukia kaunti kwa ujumla, tunaomba usimame kiti ya president. Na kama haitawezekana, kwa sababu tunajua kuna mambo ambayo inaendelea, mahali itatuonyesha hapo ndio tutafuata na hapo ndio tutaunga mkono. Na tunasema hivi kama wanabahati ya kwamba tumeamua kwa kauli moja, tumeungana mkono, tumeamua kuingia mashinani kupeleka chama ya DCP kwa mwananchi wa chini pale kabisa, ndio tuweze chama yetu ikuwe na nguvu, tuendeshe taifa tukua pamoja. Nikimalizia, hii serikali ya Kasongo imejiharia, na mwenye anajiunganisha na hii serikali ya Kasongo tunasema pia yeye ananuka mafi. Kuna watu ambao walipitisha finance bill, tunasema pia hao ni one term. Tulichagua wabunge Mikola, Tokonia, watu ambao hawajielewi. Tunasema ikifika mwaka 2027 tuamke asubuhi na mapema, tuwakulishe ndimu waende nyumbani. Na pia nishukuru party leader wetu Rigathi Gachagua kwa kupatia ambaye kama kiongozi tunamunga mkono, anafanya kazi safi, tuendeshe kaunti yetu ya Nakuru tukua pamoja. Nikimalizia nasema harambee!
One time.
Harambee!
One time.
DCP!
Kiza ground.
DCP!
Kiza ground.
Asanteni sana.
Okay, jina langu ni Jimmy Wagakafu. Mimi ndiye chairman wa Nakuru County Aspirants Caucus katika chama cha DCP. Aspirants Power.
Power.
Bahati Aspirants Power.
Power.
Subukia Aspirants Power.
Power.
DCP Power.
Power.
Nakuru County Power.
Power.
Thank you very much. Sisi kama aspirants wa Bahati na aspirants wa Subukia na County wale ambao wako hapa, tumekuwa hapa katika kikao cha aspirants wa Subukia na Bahati na tumesema ya kwamba Nakuru County ni DCP reloaded, na tumesema ya kwamba Kasongo ni one term, tukasema ya kwamba Susan ni one term, tukasema ma MP wote ambao wamesupport Kasongo ni one term, ma MCA wote wamesupport Kasongo ni one term, governors wote wamesupport Kasongo ni one term, hata senator mwenye amesupport Kasongo ni one term, na women rep mwenye amesupport Kasongo ni Tunataka kuambia wewe William Ruto, kuna maandiko iliandikiwa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadnezar, akaandikiwa kwa ukuta mene mene tekel, na katika Kenya mzima, in all the counties, maandishi iko kwa ukuta imeandikwa mene mene tekel.
one term.
Unastahili kuwa saa hii unajipanga vile utatoka hiyo State House, kwa sababu tunataka kuliberate our country and make sure ya kwamba tumepea nchi hii viongozi ambao wako na maadili, wanao roho ya kufikiria Mkenya wa kawaida. Tutakapoanza campaign, nataka kuambia Kasongo, wewe wakati ulipokuwa unafanya kampeni ya kutafuta kiti cha MP, Ulizunguka Kenya mzima na hakuna mahali uliulizwa swali na mtu. Lakini wewe wakati ambapo Riggy G ameanza kampeni ya chama cha DCP, umeanza kumpiga, umeanza kutengeneza mamluki wa kupiga Riggy G, na tunataka kukuambia ya kwamba enough is enough. Uachane na Riggy G, uachane na chama cha DCP, uachane na viongozi ambao wana support DCP, uachane na business community wanao support chama cha DCP, uache tupatane kwa debe, tukuonyesha ya kwamba wewe umechosha sisi, umechosha wamama, umechosha vijana, na wewe ni one term, ni one term. Kwa hivyo tunataka kumalizia kusema hivi, sisi kama aspirants ambao wanawania viti, MCAs, MPs, senator, women rep, governor, even president, tumeungana pamoja na tumedeclare ya kwamba kuanzia leo kwenda mbele hatutaruhusu uweze kugandamiza viongozi na kuwatumia magari zinaitwa Subaru za kuja kututisha huku. Siku hizi tumeamua ya kwamba tukipatana na Subaru mahali popote, unatuma maaskari ambao wamefunika uso wakuja wakamate wananchi, hizo masubaru tutachoma. Ukiona askari ambaye anakuja kushika mwananchi akiwa amefunika uso, huyo ni magaidi, huyo ni tapeli, huyo ni Al-Shabaab. Na kwa hivyo hatutaruhusu Wakenya wagandamizwe na watu ambao hawajitambulishi. Ukiona mtu ambaye amefunika uso, sisi kama aspirants kutoka Naivasha kwenda mpaka kule Kuresoi North mpaka Subukia kule chini Kianda sana, tumeamua ya kwamba hatutakuruhusu utuzuie kutumia demokrasia ya nchi yetu kujiestablish kama viongozi wa kesho. Na kwa hivyo sisi tuwasema Kasongo ni one term, harambee!
One term.
Harambee!
One term.
DCP, DCP, thank you very much.
Skiza ground. Skiza ground.
Thank you so much. I am Eunice Mamasoko from Nakuru County, an aspirant for woman rep seat. Today we are here at Bahati constituency and Subukia constituency. We are here to report to the government that it has now become a crime to speak the truth. Whenever anybody in this country speaks the truth, becomes a state guest. We are saying we shall not relent speaking the truth, and we shall speak the truth from morning to evening. And the government must respect the constitution that we all made, and it was passed in 2010. Now we are here to say this, that in this our party DCP, everybody is inclusive. And the government of the day is carrying out a narrative to say that ukabila, ukabila, tribalism. There's nothing like that. That is a vague thing. That is something that is not living. It is not there. And the problem with the people right now, they have already decided, and they have said they are moving away from the government of the day, and we are going to make another government. Our government is going to be constituted of speaking the truth, following the constitution, and also representing the people from Mashinani. As you have heard, I am Mama Soko. Many people are crying out there. The businesses have fallen. Even the Mama Mboga cannot even walk anymore. The people that were told the motorbike guys, they are no longer able to do their work. The business community is no longer able to conduct their business. I'm here to say today to the government that this party, DCP, has already carried people out like a river, a big river. We are here together with the business community. In a lifetime, I have never seen the business community ever coming out so clear about politics, because our businesses have gone to the dustbin, the health system has collapsed, the education system has already gone to the drain. We cannot wait anymore. We are here to tell the government that the way to go is DCP, because it is everybody's party, the women, the young people, the old men, the younger men and women, and everybody, even our children. So we are saying we are here to tell the government, whether they like it or not like it, we are saying we are here to say it's one term. Yes. Thank you very much.
I'm Grace Wanjiku Momanyi from Bahati. Today is a great day to all the people of Bahati and Subukia, our aspirants, community leaders. We are here to let this country know that chama yetu ya DCP ina wenyewe. We are here to announce that this party of ours is now a bushfire and there is nothing that can put it off. I want to say that leadership of this country has oppressed the common man. Yule Wanjiku alipeleka president and other leaders to the seats that they are on today. I want to tell you that you forgot us and you are learning by making Kenyans poorer and poorer every day. But I want to say that your days are numbered. Come 2027, you will know the power of a vote. Kenyans have known, they have talked in one voice, that it is only in DCP that the common man is going to be heard. The common man is going to be given his space, which he has been denied by this government. I want to thank all of us, especially Bahati and Subukia people, because you have joined this party in a lump sum. You have joined this party and left other parties in numbers, great numbers. Continue in that spirit. We are here to say that our young people who have been jobless, unemployed, our students who are not going to school because the parents cannot raise fees, this party is here as the liberator. The party DCP has come to liberate the common man. And it is upon us to call upon all Kenyans to come and join this party. To come and join this party. It is the only party that is working. Don't be cheated. That even many people in the government are just there for money. They are just waiting for a day to jump over. Let us continue creating a soft landing ground for the many Kenyans who are envying this party, the DCP party, which is the order of the day. Come on board and let us fight for the common man. Let us fight for our rights, because this is where we belong, so that we can change Kenya. We are here to change Kenya with this party. I want to thank the people's president, Riggy G, that this is the only party in many decades in Kenya that is going to give fairness, that is going to give fairness to voters, even to the aspirant, to make sure that we don't get cosmetic leadership. We are now going to get the leaders who can move this country forward. Thank you for our business communities, because you are supporting us in this. The vetting is proper. Everything will go on well. And I think that this is the day. This is the party that has come to take this country forward. All of you are welcome to DCP so that we can move this country to where and fix it where it belongs. Thank you.
Now the time has come. Na sisi kwa sauti moja tunasema hivi, enough is enough. Watu waongee ile mambo ingine yote yenye watataka, lakini wasijaribu kuongea mambo ya Gachagua. Huyo ndio mtu yetu. Hata leo hii tunasema kwa pamoja, hata akiambia mtu divorce bibi yake, sisi tuta divorce. Huyo tu ndio mtu mwenye tunasikiza. Kenya hii tumebaki tu na huyo. Tulikuwa na baba lakini baba alienda. Sasa baba yetu wakati huu ni Rigathi Gachagua, na asijaribu kuguzwa.
Kwa majina anaitwa Simon Ndongo Mwangi ama Ndoch, kiongozi na aspirants wa Seges Ward. Sisi kama vijana tumechoshwa na wewe Kasongo. Kama unataka msamaha yetu sisi kama vijana, tuambie kwenye vijana wenye umeadapt wako, ndio tukupee msamaha yetu. Umeshika Brian waliuawa, vijana wamepotea na tujui kwenye wako. Kasongo tunakuambia, na unatuangalia tukiwa hapa Nakuru. Umechukua hata Rose Njeri, sisi hatujui kwenye tuko. Sisi tunaogopa tukitembea kama vijana. So tunakuambia wewe Kasongo, utasonga kusonga, utasonga kusonga Kasongo. Sisi kama vijana unataka msamaha yetu, sisi tukusamehea aje? Mandugu zetu tujui kwenye wako, madada zetu hatujui kwenye wako. Mumechukua Njeri na vijana wetu. Sisi tunalia kama vijana, hatuko kazi. Ulituambilia kazi, sisi hatuna makazi. Tunashikwa na depression sisi kama vijana, juu hatuna kwa kuelekea. We are killing to ourselves, tunaua kila mtu juu ya stress. Tupee kazi. Kwanza ulipea wazee kazi hapo kwa government yako hakuna vijana tunaona. Kina Kabogo ni vijana. Hawa si vijana. So sisi tunataka kama venye Riggy G alifanya kwa chama yetu ya DCP, kuna vijana hapo wenye wanatuwakilisha. Sisi ndio maana sisi kama Gen Z wa Nakuru County tuko nyuma ya Riggy G. Na tuko nyuma ya Riggy G kabisa juu sisi tunaona anatuwakilisha kwa chama ya DCP, kuna vijana hapo. Tunaona face ya vijana hapo. So Kasongo tunakwambia sisi kama vijana wa Nakuru County ni one term. Na hatukuogopi, sisi tunataka tu tusikize. Na ukitusikiza tutashukuru. Mambo ya pili, Ni kwa gavana yetu tunayempenda. Alituambia hapa Nakuru tutajua sisi ni watu wa Nakuru. Anajua Nakuru anajua na hata wewe gavana wetu pia wewe ni one term. Ukatutishia ukatuambia ati tutajua sisi ni wana Nakuru. Nakuru wewe unajua kunaishi makabila wangapi? Si tunaishi makabila yote. So tunaomba tuheshimiane Madam Governor. Tuheshimiane tu Madam Governor. Sisi kama vijana tuko nyuma ya Riggy G. Na tunasema DCP tunasikiza ground. Na Harambee Kasongo wewe ni one term. So si kama Gen Z tuko pamoja na Riggy G Gachagua.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.